Namshukuru MUNGU aliyenitengenezea njia pasipokuwa na njia. Nilipokuwa hapa gerezani, mara ya kwanza tulikuwa na mzee Mkude ambaye sasa hivi ni mchungaji hapa. Na baada ya kutoka mchungaji alikuwa anakuja kututia moyo pale gerezani, kutuambia iko siku MUNGU atatutoa. Na hatimaye nilifunguliwa gerezani nikawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikasema iko siku nitakuja kutoa ushuhuda. Maana yake nilipotolewa tu gerezani nikaenda kijijini, na hatimaye sasa nimefunga safari kuja kumshukuru MUNGU, ametenda maajabu ya kutisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni miongoni ambao ni watoto wangu wa kiroho kule gerezani. Anaitwa Bwana Mihayo. Yeye alikuwaga polisi. Alikuwa polisi, lakini hata mapolisi wanafanyaga makosa. Kwa hiyo akaja kule miaka 30. Sasa katika ile miaka 30 akawa anatetemeka na kuwa na hofu nyingi. Lakini akaniangalia akaona mbona yeye huyu kahukumiwa kifo, alafu sasa maisha hajui namba lini anatoka. Mbona yeye anachangamka? Mbona bado anatutia moyo? Kwa kweli alikuwa katika hali ngumu, lakini baadaye akamwamini Yesu kweli, na nikamwambia kwamba tutatoka. Halafu kweli ametoka. Sasa hii nafurahi sana. Bwana asifiwe sana.